Wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti imebaini kuwa watendakazi ama wafanyikazi wa idara mbalimbali kaunti hiyo wamezeeka. Na ripoti hiyo inasema ipo haja kaunti kuajiri maafisa wengine wa kufanya kazi kaunti hiyo ili kuhakikisha wanaendeleza miradi katika kaunti hiyo. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Against this backdrop that I commissioned five task forces. That is the Human Resource Task Force, the ICT Task Force, Pending Bills Task Force, Vehicle and Assets and Asset Audit Task Force, the Land and Housing Audit Task Force.
It was also established that the county government, as of November 2022, had a total of 6,321 staff in post, spread across the departments who are not optimally placed. That was a very key finding. During the biometric hand count, which we carried out, the task force verified 6,150 employees, while 186 employees were not verified. Don't ask me why, because they did not turn up.
Na wafanyikazi wa Machakos hawalii bure. Mtu ameandikwa miaka 10 iliyopita na bado ako hapo hapo. Hakuna njia ya promotion. Mnasikia kila mtu anapiga kelele, madaktari, wafanyikazi. Ni nini? Wafanyikazi wote wanapiga kelele kwa sababu hakuna mtu amewachukua kwa ile njia wako supposed. You know, we have not treated them the way they are supposed to be treated as workers of county government.